Kwenye jimbo langu eneo la mgodi wa Barrick North Mara, serikali ilipeleka mdhamini mkuu wa serikali kufanya evaluation eneo la Kiwanja na Kumalela North tangu mwaka jana. Mwaka huu wanasema hawana mpango wa kutoa hilo eneo. Je, nini kauli ya serikali kwa wananchi wale katika maeneo ya Kiwanja na Kumalela? Asante.
Swali hilo nadhani limeshawahi kujibiwa na Wizara ya Madini, ama sio swali hilo Mheshimiwa Waitara? Ni swali hilo hilo au sio?
Mheshimiwa Spika, ule mgogoro upo huwa amezua mwingine juzi tena. Hili ni jipya. Ni jipya kabisa.
Ambaye hana mpango wa kuchukua ni nani? Mgodi.
Yaani mgodi ili ulipe fidia, Wizara ya Ardhi inatuma mvarwa anafanya tathmini. Walifanya hivyo na wakatoa notice kuzuia wananchi wasiendeleze maeneo yale kwa sababu mgodi unachukua. Baada ya mwaka mmoja, juzi madiwani na wenyeviti wa vijiji wakaitwa eneo hilo, wakaambiwa sasa mgodi hauna mpango wa kutoa hilo eneo. Shida inabaki hapo, Mheshimiwa Spika.
Nataka kuelewa ni swali hilo hilo ambalo limewahi kujibiwa na madini, kwa sababu serikali ni moja. Asije huyu wa ardhi hapa akajibu tofauti na wale wa madini, alafu tukatengeneza mgogoro mwingine. We niambie, ni swali hilo hilo ambalo umeshawahi kuuliza kwa Wizara ya Madini au hapana?
Mheshimiwa Spika, ni swali jipya. Kama hana majibu anaweza akajipanga.
Mimi yes, sijampa hiyo nafasi ya kujibu bado.
Naam.
Nataka tuelewane mimi na wewe kwanza ili nijue nimpe nafasi yupi. Maana serikali ni moja.
Mheshimiwa Spika, ni swali jipya.
Swali ni hilo hilo au ni tofauti?
Asante.
Kuhusu jambo hilo hilo.
Ya, jambo hilo hilo.
Swali jipya kuhusu jambo hilo hilo. Watu wa madini, waziri.
Mheshimiwa Spika, swali alinalozungumza Mheshimiwa Waitara na hata tulivyojibu wakati ule, tulikuwa tunazungumzia eneo la Mruambe na Nyamichune, maeneo ambayo yalifanyiwa uthamini, baadaye mgodi ukaonyesha kwamba hauyahitaji, ukawarudishia wananchi. Na sasa kwa sababu wananchi walikuwa wamesubiri kwa muda na kwa mujibu wa sheria ikabidi walipwe kitu kinachoitwa fidia, fedha ya usumbufu au ex gratia. Kwa hiyo mwezi wa sita huu mgodi umeshakubali kulipa hizo fedha, na Mheshimiwa Waitara tulishazungumza, na namuomba tu avumilie kidogo, kwa sababu mwezi wa sita ndio huu tumeuanza, watalipa wakamilishe.
Mheshimiwa Waitara, majibu hayo ni ya mgogoro huo yanavyotoka huko madini. Kwa hiyo tusimweke mazingira naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kujibu swali ambalo limeshajibiwa na watu wa madini. Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.